Bariki maneno hayo yaonyeshe yawe hai, uyaandike kwenye kibao cha mioyo yetu kwa kuyagongea muhuri wa Roho wako Mtakatifu. Tunapoyasikia na kuyasoma, tuyatafakari usiku na mchana, tutafanikisha njia zetu na kustawi na kupata kuzaa matunda tena, na tutapata uzima wa milele uliomo katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Tunaomba na wote tuseme amen. Haleluya. Hodari na shujaa. Kihaya kinasema obumanzi, obumanzi n'obumaza. Haleluya, haleluya. Wako wamama tunaowasoma kwenye Biblia hii ambao walikuwa hodari na mashujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waliokoa familia zao, waliokoa nyumba zao, waliokoa taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitangulia hata jana kusema kwamba usikubali kujishusha, usiwe na moyo mbovu. Biblia inasema wa kutokuamini. Amini kwamba aliyekuita Bwana Mungu wako aliyekuita amekuita kukutukuza. Warumi ile 8:28 anasema kwamba wale aliowachagua tangu asili, wale aliowajua tangu asili akawachagua, na wale aliowachagua tangu asili akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Sio kusema ni wababa ni wanaume, na wamama na wewe. Haleluya. Amekuita, anakutukuza kweli. Maadamu uwe na moyo wa ushujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakuinua. Bwana anawataka watu wa namna hiyo, anawatafuta watu wa namna hiyo. Biblia inasema kwamba hakutupa roho ya woga iletayo hofu. Haleluya. Roho ni huyu, ni mmoja. Kwa hiyo tuliyempokea sio roho wa nini? Wa woga iletayo hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwanamke aliyeandika kwenye historia ya Biblia, aliyewaficha wapelelezi, mbona hakuogopa kwamba wakinigundua wananimaliza? Akasema tawaficha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaamua kuwaficha. Angalia alivyookoa familia yake. Wakasema kwamba tendo ulilolitenda wewe, tunaacha tunaagana na wewe. Wewe weka kwenye nyumba ishara fulani hii, tukiona nyumba yako itasalimika. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, akaiponya familia yake. Ni uhodari na ushujaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwe hodari. Hujapewa roho ya woga iletayo hofu. Simama, utauona wokovu wa Bwana. Simama. Haleluya. Kanisa unavyoliona hivi lilivyo hivi, kanisa ni wa mama. Haleluya. Toka familia yako na kanisa lako na jamaa yako inayokuzunguka unaiweza kuiokoa kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ulielewe neno la Mungu, ulishike. Anasema kwamba kitabu hiki, haleluya. Hebu inua kitabu chako ulichokuja nacho kama Biblia. Biblia inasema kitabu hiki ulichokishika hicho, kitabu hiki cha Torati, anamwambia Yoshua, yale yaliyokuwa juu ya Musa umemuona, hayo niliyompa. Sasa yeye anayaacha kwako mikononi mwako, anakuachia kitabu. Wewe huyo nilikuwa namwambia kwa mdomo, lakini wewe chukua haya yaliyokwisha kuandikwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukayasome, ukayatafakari usiku na mchana. Yaani anakuambia kwamba utafanikisha njia zako kutoka na kuingia. Haleluya. Ngoja nikwambie haya maneno haya. Sikia, nilikuwa nawashuhudia kwamba nilikuja kuokoka, nimebakiza siku, wamenipa siku tatu kunizika. Siku tatu kunizika. Lakini yaliyomo humu nilipoyashika, yani nilipoyakimbilia nikayasoma nikayashika. Yani huo ni mwaka 87. Yameniongezea miaka hiyo 37 na kuendelea, yani mpaka sasa hivi. Lakini hakuna kile ambacho kimenifanya tena kuendelea kuishi na kuwepo na mpaka leo hii tofauti na hapo. Ongeza makofi kwa Yesu. Hakuna tofauti ya kuongezewa miaka. Nilikuwa na watoto watatu, wamekuwa yatima na mama yao akawa mjane, lakini hayo yote yametengenezwa na neno la Mungu. Nikaongezewa watoto 10, wakawa 13, na mama bado anaishi. Juzi wale kuna aliyemsalimia akasema anatukutana hapa hapo mbele ya gorofa, akamsalimia akasema, Ureiremo mugore. Mugore si mwanamke ambaye bado wangelimuita mkekulu. Wangelimuita mkekulu bibi, lakini wakamuita mugore. Nikasema kwamba Yesu huyu. Haleluya! Haleluya! Niliposhuhudia Mbeya kanisa nilikuwahudia, nikasema na mama tuna uzao 13. Mchungaji Jumapili akasema uje uhubiri hapa alafu useme kwamba na watoto wa 13. Aliposimama kanisani akasema na kwenda kumsimamisha aliye na uzao wa 13. Hivi huyo mwanamke anafananaje? Nikasema ungelimuona sasa tena ni binti. Haleluya! Biblia inasemaje? Inasema hivi, miaka ya waovu itapunguzwa, itawekwa juu ya wenye haki. Haleluya! Daudi naye anasema tena, anasema hivi, hao wenye haki, hao wanaosoma, wanaolitunza neno la Mungu, wanaolisoma na kulitunza, anasema hivi, watarudishiwa ubichi na utovu. Haleluya! Neno la Mungu lishike. Kuna wengine unakimbilia huko kwenye shughuli za dunia, lima, fanya nini, hutunzi muda wa kulisoma neno la Mungu. Haleluya. Hutunzi. Mama, ninajua una shughuli nyingi ndani ya familia, lakini hata si, yani kwenye masaa 12 tunzamo na saa moja ya kusoma neno na kuomba, iwe moja tu yote uitunze, kuna faida. Kwa mfano, mimi nilishamwambia Mungu, nikisoma neno la Mungu nalipelekaga pale kwenye tatizo. Baada ya kusoma Waebrania sura ya 4 mstari wa 12, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo, tena linapita upanga ukatao kuwili, la choma la zigawa nafsi na roho na mafuta na kujua yaliyomo ndani. Kwa hiyo neno hili ukilisoma ukawa umejua kwamba Biblia inasema halitaanguka bure, litatenda na kutimiza mapenzi yake yale aliyolituma. Lipeleke pale. Ndio maana hujawahi kuona nasimama hapa nasema ninaumwa, muje mniombee. Lakini mimi nikisema muje muombe, hapa panajaa. Na waulizaga, lakini mimi mbona mimi sijaja hapa kusema muje mniwekee mikono? Nini? Nimelijua hili neno faida yake. Sasa niliposimama hiyo nilianza kuteseka mwaka 72. Kuanza mateso miaka 12 mwaka 72. Tena ilikuwa kama miaka 2. Nikaanza kuteseka. Nimeenda kwa waganga wamekula kila kitu, nimeuza na nyumba yote ya bati nikaiuza kila kitu. Nikaenda kwa uganga sikupona. Vitu vyote na nyumba na vitanda na magodoro na mashuka na milango na madirisha wakavipeleka waganga, nyumba yote nikaimaliza. Nikahama nikatoka kule Morogoro nikaja Mshanga hapa. Nilikuja na kagodoro kichwani. Aliyekuwa ameshalikaa kwenye nyumba ya bati, nilikuja najenga nyumba ya kwanza saa 2:30 kujenga, kukata mti wa kwanza saa 6:30 nikaimaliza nikaingia. Haleluya. Haleluya. Nikaingia masaa 4, hata ndege hajawahi kujenga namna hiyo. Kama nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo nimeugua tangu mwaka 72 mpaka mwaka 87. Lakini mwaka 87 nilisimama tu mbele za mhubiri na neno alilolisoma likaniponya mwaka 87, na leo ni mzima. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Ni mzima mpaka leo hii. Lakini sio kwamba ni dawa, kuna dawa nyingine yoyote ile. Ni neno li hai. Linaponya, lina nguvu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako alipokufa Mungu alimfufua katika wafu, utakuwaje jamani? Utaokoka. Isaya anasema utaponywa. Nikawa mzima. Haleluya. Isome neno la Mungu, yaani mnakuwa uvivu kwenye neno la Mungu kuliko mambo mengine. Haya. Lisome alafu kwa akili zako na kwa imani unalipeleka ndani ya mwili wako hata kwenye tatizo. Linaenda, linapenya, linaingia. Linatenda kazi kutimiza mapenzi yake yale aliyolituma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninayo mengi lakini nasema kwamba nimesimama hapa kufungua kambi yetu ili iendelee. Haleluya. Mungu awabariki sana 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 sana. Kishike kitabu hiki na uyasome yaliyomo na uyatafakari usiku na mchana, utafanikisha njia yako na utastawi sana. Anasema si ndivyo alivyokuamuru Mungu wako, alikuamuru hilo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na baada ya hayo ni mlete mkurugenzi wetu wa kanda apate kuendelea. Karibu sana ili upate kuendelea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Ninawakaribisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina.